Jambo, hamjambo tena.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye habari zetu, habari motomoto zenye ukweli kutoka Kenya na duniani kote. Jina langu ni Eric Masha Douglas. Naam, serikali yatumia miradi kuvutia UDA kura Ol Kalou. Chama cha UDA kinachoongozwa na Rais William Ruto kinafanya juu chini kuhakikisha kinashinda uchaguzi mdogo wa eneo la Ol Kalou, ikiwemo kutumia miradi kuvutia wapiga kura. Mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share. Uchaguzi mdogo utafanyika mnamo Julai tarehe 16 na maafisa wa ngazi ya juu serikalini, makatibu wa wizara na viongozi wengine katika utawala wa sasa wamekuwa wakizindua miradi ya maendeleo. Tabia hii inaonekana kama njama ya kuwashawishi wapiga kura kumchagua mgombea wa UDA. Matokeo ya uchaguzi huo ni muhimu kwa Rais William Ruto na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, pande zote mbili zikisaka uungaji mkono Mlima Kenya kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Waziri wa Utalii Alice Wahome na mwenzake wa utalii Rebecca Miano ni kati ya maafisa wa ngazi ya juu serikalini ambao wamezuru Ol Kalou kuzindua miradi ya maendeleo. Waziri wa zamani Moses Kuria pia amekita kambi Ol Kalou wakati wa kuzindua miradi ya maendeleo. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki hajaonekana sana Ol Kalou akishiriki kampeni jinsi alivyofanya Mbeere Kaskazini. Weekend iliyopita, Bi Wahome aliongoza Bi Miano, Bwana Kuria, Katibu wa Wizara ya Ardhi Nixon Korir, Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha na Katibu wa Wizara ya Ardhi Joseph Mbua kufungua afisi ya ardhi Nyandarua. Wakuu hao wa serikali walitumia hafla hiyo kutoa vyeti vya ardhi kwa wenyeji huku Bi Wahome akitaja tukio hilo kama la kihistoria. Mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share.